Hivi karibuni, nazungumzia katikati ya wiki hii, kumekuwa na mkutano wa waandishi wa habari kati ya klabu ya Simba pamoja na waandishi hao wa habari kutoka vyombo mbalimbali. Sasa walizungumza mambo mengi sana kwenye mkutano huo, lakini miongoni mwa mambo ambayo yalikuwa ni makubwa ama yaliitisha mkutano ule ni pamoja na swala zima la kumtambulisha Mwijaku pamoja na mwanadada K Mziwanda kama wahamasishaji wa klabu hiyo ya Simba, ambapo sasa rasmi Mwijaku ama DC wa Insta yeye ni mhamasishaji, lakini pia K Mziwanda ni mhamasishaji. Na mara baada ya mkutano na waandishi wa habari walipata fursa ya kuzungumza nao mambo mbalimbali kuhusiana na wao kwenda kufanya kazi kwenye klabu hiyo kama sehemu ya kuhamasisha mashabiki, hususani katika kuelekea kwenye michuano mbalimbali ikiwemo Klabu Bingwa Afrika, lakini pia kwenye Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Sasa mambo yalikuwaje? Ilikuwa ni mengi walizungumza pale, lakini miongoni mwa mambo ambayo yamefanya sisi kuletea hii story ni kuhusiana na kauli za Mwijaku kwake Haji Manara. Haji Manara yeye tunafahamu alikuwa ni msemaji aliyepita kwenye klabu hiyo, lakini baada ya kupishana na kutokuwa sawa pamoja na klabu hiyo aliamua kuwa changazi na mwisho wa siku akaenda kwenye klabu ya Yanga, ambapo sasa ndipo rasmi msemaji wa klabu hiyo. Lakini Simba mpaka sasa haina afisa habari rasmi ambaye amewekwa wazi na mchakato unaendelea. Kwa hiyo kilichopatikana sasa ni wahamasishaji tu ambao ni Mwijaku lakini pia na K Mziwanda. Sasa mara baada ya kutambulishwa, Mwijaku aliweza kuzungumza na waandishi wa habari pembeni, na miongoni mwa mambo aliyozungumza ni kwamba Haji Manara ni msemaji wa zamani wa Simba, sasa hawezi kufanya kazi zake kwenye klabu ya Yanga bila kuizungumzia Simba. Yaani content za Haji Manara haziwezi kuzungumziwa ama kupata nafasi ya kutembea kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ama kuweza kwenda mbali kutokana na yeye kutofanikiwa hilo mara baada ya kuenda kwenye klabu ya Yanga, kwa sababu sasa hivi hana vitu ambavyo vitashawishi watu wasikilize, lakini kama ataizungumzia Simba basi ndipo anaweza. Kwa hiyo akasema kwamba hawezi kufanya chochote bila kuizungumzia Simba ili mambo yake yaende. Kwa hiyo Mwijaku kama ametupa dongo hivi kwa Manara kwamba hawezi kabisa kufanya lolote bila kuizungumzia Simba, ndipo mambo yake yanaweza akaenda. Kwa hiyo hilo limefanya Haji Manara asijisikie vyema, na mwisho wa siku kuna sauti ambazo zinatembea kwenye mitandao ya kijamii ambazo zinasemekana Haji Manara ameamua kuzungumza ama kumchana huyu wa kuitwa Mwijaku. Hebu sikia sauti hiyo.
Yaani siwezi kabisa kukupa hiyo nafasi. Yaani utakuwa bonge la kiki umepata, ndio tunachokitafuta. Wala sitakujibu. Mimi nishakwambia hii mara ya kwanza umefanya, ya pili, ya tatu, ya nne. Sasa wewe mtu kama hakujibu huoni kwamba huyu hataji shari na wewe. Mwisho wa siku utaona labda nakuogopa au nakuhofia. Haya, lakini nakwambia tu kuna mwisho, kuna mwisho, tuendelea tu. Kwa heri bwana. Unaenda kwenye press yako ya yani inaonekana kabisa unaenda kufanya uchawa. Sasa nikuulize swali, kwani mimi niliajiriwa na Mo? Swali la kwanza kwanza, mimi niliajiriwa na Mo? Nakuuliza swali, mimi niliajiriwa na Mo, niliajiriwa na Simba? Yaani wewe kwa mfano mtu kama wewe unavyoonekana hivyo, hata robo ya uvumilivu uliofahamu huwezi. Robo huwezi. Shehe, mimi siwezi kuchafuliwa na nyinyi. Mimi nimepangiwa na Mungu na nakuhakikishia hii vita nashinda asubuhi tu.
Na mambo ndivyo yalivyo, soka hilo. Haya bwana, sasa hatuna mengi kwa sababu tumesikia hapo alichokizungumza. Kwa hiyo ni kupimana misuli, tunaona wanajaribu kila mmoja kuvuta kwenye sehemu yake, huyu yuko Yanga, huyu yuko Simba. Sasa pengine hii inaendelea pia kuchachafya mambo na kufanya watu waendelee kuvutana huku na kule, ila mwisho wa siku watu wanafurahia tu na maisha mengine yanaendelea. Haya, hiyo ilikuwa inahusiana na Mwijaku lakini pia na huyo kuitwa Haji Manara. Mpaka wakati mwingine, hii ni Msasa Online. Usisahau pia kusubscribe, lakini pia kutembelea mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Kote huko tunakuwekea taarifa za 24. Msasa kisasi zaidi. Mambo ni bambam.